Salamu zetu kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli kipindi cha nyuma tulikuwa tukiingia migodini, wanawake tulikuwa tunaambiwa tuna mikosi. Kulikuwepo na unyanyasaji wa kijinsia. Lakini ilikuwa ikifika saa 12 mnaambiwa msikanyage migodini kwa sababu mtaleta mkosi kwenye madini. Lakini toka kuingia kwa Mama Samia kuchukua madaraka, rais wetu, hilo swala halipo tena. Kupitia kwako tuweze kupata wafadhili watufadhili, kwa sababu na sisi TAWOMA sasa tugeuke kuwa taasisi inayojiendesha, isiwe taasisi ombaomba, kwa sababu hapo tutaweka miradi mingi na vijana wetu wataweza kunufaika. Tunaomba sana kwa hii mama yetu utushike mkono. Tano, kuanzishwa kwa programu ya Malkia wa Madini ambayo inajumuisha mafunzo ya ujasiriamali wa biashara ya madini, utunzaji wa mazingira, mafunzo ya afya na usalama migodini, pamoja na afya ya mama na mtoto na mambo mengineyo. Lakini tuna jambo jingine mama, wewe leo ni wa kwetu, tunataka kukuomba utufikishie ombi letu kwa Waziri wa Madini. Sisi kama kina mama tunapenda sana tujiendeshe. Mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan alisema tunaweza kuchimba hata ndani ya hifadhi, lakini tuna fununu kwamba sio rasmi. Karibuni hifadhi maeneo ya Ushirombo, Runzewe itaweza kuachiwa. Sasa mama, tufikishie salamu zetu kwa Waziri wa Madini, basi maeneo hayo yakatengwe rasmi kwa sababu ya uchimbaji ya kina mama kushirikiana na askari, na sisi tuweze kujiendesha kibiashara. Na unajua mama akifanikiwa, jamii nzima itafanikiwa. Tuna imani utatufikishia ombi letu kwa Waziri wa Madini. Waletea tija na watazidi kuagiza vifaa vyao, na wamesema liwalo na lile 2025 wako pamoja na mama. Kuanzishwa kwa programu ya Malkia wa Madini ambayo itajumuisha mafunzo ya ujasiriamali wa biashara ya madini, utunzaji mazingira tumeshasema, lakini mwisho programu hii itawatambua, kuwapongeza na kuwapa tuzo wanawake wote watakaokuwa vinara katika vipengele mbalimbali katika mnyororo mzima wa shughuli za uchimbaji na uongezaji thamani. Asante sana mheshimiwa, tunakushukuru kwa kukubali mwaliko wetu na kuwa pamoja katika sherehe yetu hii.